Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa hii bwana.
Okay.
Inavyoonekana ni kwamba kuna kitu kinasukwa kweli kweli.
Mambo ni mambo.
Kuna kitu kinasukwa kweli kweli, mambo si haba, mambo ni shwari kweli kweli.
Sawa.
Kama ambavyo watu baadhi wameshatutangazia kwamba bwana, huu mwaka ni wao. Sasa wacha tuendelee kusubiria, huenda kweli mwaka ukawa ni wao, sisi wengine tukawa tumebakiza makapi tu baba.
Tuone itakuwaje. Watu washamiliki miaka.
Wanasema kwamba sasa kama ni mwaka ni wenu, sisi tuna nini?
Tuna nini sasa? Mi labda mwakani nitakuwa ni wa kwangu pia.
Mara ni kuwahi tu sasa.
Ni kwaye tu kwamba huyu ashasema basi mwakani nitakuwa ni wa kwangu. Na mimi mwakani mtakuwa mnanionea juu. Kwa hiyo ni kazi juu ya kazi, watu wakiwa wanasubiria EP ya Mondi kwa hamu, watu wakiwa wanasubiri magoma kutoka wakina Jeshi wanajiita mabaresa sasa hii, wakiwa wanasubiri vitu tofauti, lakini wanakuja wengine pia kina Mbosso Khan.
Bwana Mbosso, naona na huyu anajiita Costa, anajiita nani huyo? Anajiita nani? Wacha nimwangalie hapa, nilikuwa nimetoka mara moja. Huyu jamaa anajiita Costa Titch kutoka South Africa eh?
South Africa, okay.
Costa Titch bwana huyu naona bwana wameingia studio na hapa Mbosso ameweza kuposti wakiwa wanacheza kastaili fulani hivi amazing kweli kweli, wakiwa wanasikilizia huo wimbo, au sio?
Okay. Sawa.
Lakini vile vile ukiachana na hivyo Diamond pia na yeye ameonekana hapa. Diamond pia na yeye ameonekana hapa kwamba kuna ngoma yao pia huenda inakuja.
Okay. Sawa.
Kuna ameweza kutagi tena pale Mbosso kwamba hii ni Costa Titch na Diamond Platnumz, S2kizzy ndo yuko pale Mbabe.
Unafanya kazi.
Alafu akasema mbovu sana, mbovu sana, kwamba ngoma ni kali BALAA.
Okay.
Unaona, ngoma ni kali, ngoma ni kali, ngoma ni kali BALAA.
Hapo. Kana nawaza sana. Tushaambiwa na ilikuwa ni Liza S2kizzy kwamba Mondi ana nyimbo 100 ngapi sijui. Ana nyimbo zile za kawaida kawaida zile kwa Liza si 140, kwa S2kizzy si nyimbo 400. Sasa yote haya atapeleka wapi? Atapeleka wapi hizo nyimbo zote hizo? Tena bado anaendelea kufanya kazi. Yuko vizuri sana kijana. Jamaa, au ndo unafikia hatua zina expire nyimbo, labda hata unaweza kuimba maneno fulani hivi afu yale huyu atoi hata nyimbo zile afu zika expire.
Jamani, hebu tuangalie hapo jamani, hii video ambayo wameweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona kabisa kwamba vibe ni kali.
Yep.
Kwa kucheza cheza hivyo anamaanisha ngoma ni kali, sasa itoke mbovu.
Yeah, wanaweza katoa, wanaweza wakacheza lakini ikaonekana kwa raia wasipokee vizuri. Unajua lazima kidogo muwe na mzuka. Yaani muonyeshe kwamba ngoma inaingia, unacheza yani mna mzuka fulani, lakini mwisho wa siku ikija kwa raia inakuwa ni ngoma ya kawaida. So ngoma hii ndio ilikuwa ina mzuka, lakini inaonekana wanafanya kazi sana, wameamua kufanya kazi.
Vijana wako vizuri.
Tulimwona juzi hapa Mbosso alikuwa studio na Ruby, tena si yupo na hawa washikaji, maana pia naye huenda anaandaa hata EP, huwezi jua. Lava Lava yeye mbona masuala albamu hatusikiagi hata albamu hata kusikia labda ana mpango wa kutoa hata EP, labda EP kama amesha kutoa, iweje kutoa?
Lava, lava, mwanangu yani. Hata maandalizi hata EP. IP alishagawahi kutoa.
Ashakutoa, kwa hiyo labda albamu.
Si ndio yule ambao nyimbo Mbosso Diamond.
Yeah, labda kwa masuala ya album ndo anaandaa sasa hivi. Zuchu pia wana mambo, wana mikakati lakini
Queen Darleen bana na yeye akisema kwamba nyie endeleeni kukaa mkao wa kula. Unajua sasa hivi bwana tuna Sasa hivi hatutoi muziki ovyo ovyo.
Tunatoa nyimbo kulingana na wakati.
Tunatoa wimbo kulingana na wakati.
Kwa anataka kutuambia, anataka kuongelea mapiano labda.
Sijui.
Kwamba wakati huu ni nini?
Akasema kwamba sasa mjiandae kwa EP au album, chochote kile mjiandae kwacho.
Sawa, tukiwa mkoa wa kula. Sisi tuwasubiri tu, lakini uongo sometimes unakuwa ni mwingi sana. Kama dada yetu Tanasha Donna Oketch alivyotudanganya kwamba natoa ngoma tarehe 14, 16, lakini mpaka sasa hivi tunaongea Mwezi wa pili, lakini mpaka sasa hivi tunaenda kumaliza mwezi huu.
Ilikuwa ni mwezi wa pili, eh?
Katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunaenda mwezi wa tatu, lakini bado hatuoni cha EP wala nini wala hatui tu hata ni hata kama nimesogeza siku si kwa kweli miaka na miaka inazidi kutembea. Lakini kikubwa kwa sababu wanafanya kazi wengine ambao wanatupa burudani.
Sasa ndo tuliangalia pale hivi wimbo wake wa mwisho na mwaka mmoja.
Alikuwa ni Aslay yule. Tanasha naye pia alitoa mwishoni mwishoni ile mood.
Okay.
Ilikuwa mwishoni mwishoni kwa mwezi wa 11 sijui wa 12 hiyo. Mood kama na mood, you know my mood. Mood kama mood. Kwa sasa hivi bado anahitajika atoe nyimbo nyingi sana ili kuendelea kuwepo watu wa kufuatilia vizuri zaidi. Kwa Mbosso ameingia kazini na wao wana. Itakuwa ni mapiano. Unajua South Africa na mapiano ndio hatari sana. Ni sehemu yao ya maisha.
Ya mood miezi miwili iliyopita.
Kwa mwezi wa 12 ndo katoa. Kwa sasa tunaelekea mwezi wa anafikia mwezi wa tatu. Sasa na kama miezi miwili hujatoa ngoma, toa ngoma huko peke yako, back back back. Unataka utafikia kwenye record label bana. Unatoa nyimbo kwa mashari kwa mashari tutafikiri unamilikiwa na wanyama wazee wa kazi. Kina Sallam SK wametulia pembeni. Ni hivi unapiga nyimbo mbili kwa mwaka. Na nitakuwa uingize hela. Sio nyimbo mbili alafu hela haionekani. La sivyo tutakuondoa. Nitakupige nyimbo mbili lakini kali. Na hela ingie, yani mzungu wake mkubwa kama vile umetoa nyimbo 10.
Mwanangu anaposemaga kwamba hivi ni nyimbo mbili tu ndo unazotoa kwenye record label. Labda mwanangu unapeleka sample hata nyimbo 100.
Unaambiwa kwamba vipi? So hata alafu inawezekana ni kwa sababu hata Diamond anasema kwamba nimetuma nani ni Zuchu, nimetuma nyimbo kwa bosi Sallam SK. Sallam SK anasema kwamba nimepokea nyimbo na za Mondi na nataka zitoke nyimbo mbili. Kwa hiyo hata Mondi mwenyewe anaangalia Salamu ni hatari eti. Ndio sema kama biashara wangu. Yaani lenyewe ndio natumia bosi hizo hapo sasa. Chagua siku hizo nyimbo hizo ipi itoke.
Kipindi kile sawa.
Kwamba wanakuta nimepokea nyimbo sasa si nyimbo 16 zitakuwa zitoke ngapi? Sasa unakuta hapo inampangia. Sasa je, kama kipenda Sallam SK sisi tusipoelewa. Mgogoro unaanzaga hapo hapo, anza kutana na bastola.
Au kama hata mle mle tu ndani labda Diamond akawa ameikubali fulani hapo Sallam SK.
Hii hamna hii. Ndo kazi ya uongozi hiyo sasa. Inabidi
sasa nani pale anatakiwa sasa asikilize mwenzake?
Diamond inabidi atulie. Kazi yangu mimi ni kukumanage wewe msanii. Nataka nikuweke sawa. Ni vitu hivi, hii ngoma hii sawa ni nzuri, lakini kwa wakati huu achana nayo. Toa hii. Kwa manager anafanya kazi Sasa hapo sasa tunaona bastola.
yake akikataa.
Mwanza kutisha kupasua kichwa. Sio wale ambao tunaona bastola yani 10,000 sijui. 10,000 yangu umechukua kizembe. Kwa hela ndugu yangu unamiliki mguu wa kuku, hamna wasiwasi, ogopi chochote. Kutoa tu mabastola. Sasa risasi moja ni 7,000. Unapiga tu ukutani. Si unaimiliki walali ndugu yangu. Hatari sana. Kwa hiyo hela ndogo sana. Kwa hiyo hapo Mondi unawezekana nyimbo of course unaweza kupoka Babtali akaikataa. Unajua mawazo ya watu wengi kuja kukubalika.
Kwamba wote mkakubaliana
wote sema hii ngoma ni kali hii. Gidi, Gidi ni naiona mbali. Sasa mwingine anasema mkubwa Fella vipi Gidi? Sasa Gidi. Ina maana mngetoa hata nyimbo nyingine. Gidi.
Hamna nyingine. Nakwambia kuna yo yuko pale.
Nyimbo za majina ya Mondi ni hatari. Hapo tutoe godo. Kama Gidi umekataa.
Hiyo mwanangu hamna. Je.
Jina ajabu ajabu. Haya bana ni hatari.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.